Moyoni.
Oye! Jamani, sijasikia CCM oye! Mama zangu, assalamu alaikum. Vijana wenzangu, mambo vipi? Wakubwa, shikamoni. Ni haki yenu, mtoto wenu mmenivisha nguo leo. Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru, niwashukuru mimi, lakini pia kwa niaba ya familia yangu tukiwa na mke wangu pia anawashukuru sana, nikiwa na dada yangu mheshimiwa diwani ambaye anasubiri kuapishwa. Dada, jitambulishe kwanza wakufahamu, inawezekana kuna watu hawajui ni nani.
Kitongoni lelele. Kwa majina naitwa Johari Beji, diwani wa viti maalum. Nawashukuru sana kina mama wa Kitongoni, Mungu awabariki. Ninawapenda sana, ndio maana mnaona leo niko hapa na nyinyi tokea asubuhi. Ni upendo mkubwa mlionionyesha, na mimi nawarudishia upendo huo. Asanteni sana.
Tumpigie makofi tafadhali. Sasa nimpe na mama la mama, mama la mama, mke wa mheshimiwa, naye atoe shukurani.
Kitongoni oye! Kitongoni lelele! Mnajua upendo wangu kwenu, nawapenda sana, asanteni.
Jamani, mimi kipekee kabisa niwashukuru sana, niwashukuru sana kwa sababu hali ya hewa ni ya jua kali, vumbi, lakini pia nimewazungusha kina mama. Mimi bila nyinyi ni sawasawa na hakuna kitu, na mimi sina chochote cha kuwalipa. Mimi ni mtoto wenu, ni kijana wenu. Sheikh Omari aliwaachia mtoto, mtoto mwenyewe ni huyu. Nyinyi wajibu wenu nyie ni kunilea mama zangu na kunisaidia kwenye vita kama hizi. Muda huu tumeanza siasa ya uchaguzi. Siasa ya uchaguzi ni vita, na ni vita ambayo unatakiwa uwe na jeshi kubwa nyuma yako. Jeshi lenyewe ni nyinyi mama zangu na vijana wangu. Nachotaka kuwaomba, na waombeni sana kipindi hichi mnishike mno. Yaani sasa hivi inatakiwa muwe karibu na mimi kuliko kipindi chote. Hawa jamaa wa Mazambarau wanataka kutupigia mdundiko, kututukana tarehe 29 mwezi wa 10. Wataweza kweli? Naomba niwaulize, wataweza kweli? Sasa kwa sababu muda wa kampeni bado, mimi niwashukuru na niseme jambo. Kuna watu ambao hawakupata vijora vipya, wainue mikono juu. Nina jambo nataka nilifanye. Sasa mbona hata 100 hamfiki? Mimi nilijua ba 200 au 300, mbona hata 100 hamfiki? Watu wote ambao hamjapata vijora vipya, inua mikono juu. Mimi nataka nione watu 200, naona watu 100 tu. Nikihesabu hapo hapo 80 na huko hapo kama 18, kama watu 100. Sasa naomba niwaambie jambo. Mama mheshimiwa, naomba usikilize maelekezo yangu. Siku yoyote mtakaposikia tangazo kwamba mheshimiwa ana jambo, narudia tena, ana jambo, naomba mjitokeze. Nagawa. Leo mmenivisha nguo, nataka sasa niwagawie zawadi zenu, ili tukipita mtaa kwa mtaa kuomba kura, tunapita wote tumefanana. Ni sawa sio sawa? Hatutaki huyu kavaa bluu, kavaa kijani, tunataka wote tuvae rangi hiyo. Kwa hiyo kina mama ni wa